Kwa maelekezo ya Rais Samia Suluhu Hassan, alituelekeza kuhakikisha wale walioachwa, wengine kwa uzembe wao wenyewe wa kudanganyana, fedha za sijui Freemason, serikali haiwezi kufanya, wakaachwa, waandikishwe kwa maelekezo yake Rais mwenyewe. Zoezi hili TASAF wakaanza la kuongeza kaya ambazo hazikuwemo. Naamini na hapa Kondo wamefanya na Bagamoyo wamefanya hivyo. Lakini katika hili pia tunapata malalamiko. Mimi ni utaratibu ni ule ule, mnatambuana wenyewe. Hatoki katibu mkuu wizarani, hatoki Roy TASAF kuja kumtambua huyu ni maskini, huyu anastahili, huyu hastahili. Utaratibu ule unafanyika kwenye mikutano ya serikali ya kijiji. Sasa kulimana, mnalimana huku. Sasa ingine hapo hapo viongozi wa kijiji ananongwa na kaya fulani. Wale wana uwezo wale. Msionee watu. Wanaostahili kuingia waingie. Lakini wanapoingia, naunganisha kwenye yale niliyokuwa nayasema mwanzo, lazima uboreshe maisha yako. Tunataka kuona kaya maskini iliyokuwa kwenye TASAF baada ya 2023 haitwi kaya maskini, inakuwa ni kaya iliyoboresha maisha. Kwa maana afisa kilimo na timu yake ya ugani mpaka chini huku wanakuwa wamemtembelea yule kwenye kaya maskini mara nyingi kumpa ushauri wa kitaalamu, afisa kilimo kumpa ushauri wa kitaalamu ili tuweze kuongeza tija katika uzalishaji wetu. Afisa maendeleo ya jamii kuja kutoa elimu kwa ajili ya vikundi vya ujasiriamali na kadhalika.